Bwana, mimi nataka kumkaribisha mtu mwingine. Yes, tumetoka kushuhudia kapo yetu imetoka hapa na kapo moja safi kabisa. Ni kapo ya pili guys, msijisahaulishe. Tuko hapa kutafutia watu wapenzi. Soulmate ndo kila kitu katika maisha. Huwezi kupata utulivu kama una mwenza ambaye yuko sahihi. Na mimi sasa hivi nataka kumkaribisha mtu mwingine ambaye anakuja kutafuta na yeye mpenzi wake, mke wake, habibi, habibat, habibti. Bwana, karibu. Karibu sana. Sogea hapa, sogea.
Okay.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Mpaka haja hivyo huyo. Ai bwana, una bezi?
Hamna, kawaida.
Mimi sitaki bwana. Bezi yote hiyo. Unaitwa nani?
Naitwa Kana.
Ukiongea sasa. Puta sijapasuliwa. Akiongea sasa. Kana. Kulikuwa na Kani. Nao ni Kana.
Yeah.
Kana bwana, unatokea wapi?
Natokea Ilala.
Ilala. Unafanya maisha gani?
Ni mfanya biashara.
Warembo wetu umeona huku?
Nimeona.
Umeshtuka eh?
Kiasi chake.
Kiasi.
Kiasi.
You have to be okay.
Yeah.
Okay, you are a man. Let's go.
Okay.
Tuwaulize kwa nini wametupasulia maputo. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Shwari?
Kabisa.
Jina lako nani?
Nuru.
Nuru, wewe unatokea wapi?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto sehemu gani?
Golongoni A.
Una miaka mingapi?
21.
21.
Yeah.
Kwa nini sasa umepasua puto kwa kijana wetu hapa?
Sijamuelewa tu.
Hujamuelewa wapi?
Yaani sijamuelewa tu, moyo wangu yani hujataka tu.
Vinywele havija kusimama. Una comment yoyote hapa?
Mimi sina comment. Sure, kwa sababu mapenzi ni hisia na mapenzi hayalazimishi.
Hauna comment yoyote? Yes. Yeah.
So that's nitacheza na hisia zake hivyo.
Basi twende hapa, tumekataliwa baba. Haya, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Brett Diana, Mbezi Beach.
Pretty Diana, unatokea wapi? Kwani umepasua puto?
Hajanivutia
Sasa mimi nataka nijue hajakuvutia wapi, na kule mtazamaji anataka kujua hajakuvutia wapi.
kimuonekano tu, lakini kivingine vyote nimefurahi. Anafanya biashara nini, ni muonekano tu basi, amna chingine.
Haya, sawa bana. Una comment yoyote?
Yeah, nina comment. Kwangu mimi nimependa kwanza kusikia kwamba anafanya biashara ya nguo.
Ndio.
Yeah, I think kama tungefanya maisha, ina maana tunge collaborate na kufanya issue mbalimbali.
Exactly.
Kingine labda nikuulize swali moja. Kabila gani dadangu?
Kabila kwa kweli siri,
Hamna kabila la siri duniani hapa, tuwe tu wa kweli. Wewe sema kabila lako kama Mdengereko, Mzaramo tujue.
siwezi kusema kabila langu, yaani sijataka tu kusema.
Uhai. Ajisikii bwana. Una swali lingine?
Okay. Yeah, I have another question.
Okay.
Au umehofia kwa sababu mimi mweusi na wewe mweusi, labda tunaweza tukatoa?
Lami.
Maybe inaweza ikawa ndo sababu ambayo iko nyuma ya pazia.
Huwezi kuconvince hivi mtoto mzuri akakuelewa ukaondoka naye?
Unajua unaweza kuconvince, lakini nimeelewa point yake alichosema, vingine vyote viko right. Sawa, lakini muonekano wangu kwake haujamvutia.
Yes. Hajapenda.
So labda cha kumconvince ni kimoja tu, kwamba maybe siku zote panapokuwa na mwanaume tajiri, nyuma yake kuna mwanamke mwenye akili.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah, na panapokuwa na mwanaume ambaye ana muonekano smart ambao unavutia watu wengine, pia anatengenezwa na mwanamke pia mwenye akili.
Yes. Exactly.
So I think kama angetulia na mimi na angenitengeneza, basi ningekuwa vile anavyotaka yeye.
Da, what a man.
Yeah.
Yaani watu mnapotezaga bahati sana. Mimi sitaki kuongea sana. Ya Rabbi. Twende mbele, tumekosa mke. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Mzima? Nani jina?
Naitwa Mama Mboni.
Mambo, unaishi wapi?
Naishi Buza Uswahilini.
Buza Swahilini. Kwa Mpalange huko.
Hapana, sio kwa Mpalange, kwa Mama Kibonge.
Wapi? Kwa Makibonge. Kwa Makibonge. Kwa Makibonge.
Ndio.
Pale Uswahilini kweli kwenye zile kota kule au sehemu nyingine tofauti?
Nimekwambia Uswahilini nyumba za mchanganyiko hazijulikani huu mtaa gani, huu mtaa gani. Ukiingia hapa kama umeingia ndani, ukitoka hapa kama unaingia kwenye chumba cha mtu. Njia hizo zote tunapita.
Kwa hiyo mtu akija kwako siku ya kwanza apige simu, siku ya pili akija.
Lazima nimfuate mimi pale ndo afike nyumbani kwangu.
Acha wewe. Kwa hiyo asijichanganye mtu.
Asijichanganye, kapotea.
Kuna vibaka kule.
Ina mida yao sio saizi. Mida ipo.
Sawa bwana. Tumemsikia hapa kijana kaingia tu pale, umepasua puto. Tunataka kujua ni kwa nini umepasua puto.
Yaani kikweli kwanza Namuonea huruma sana, naweza nikamuita mwanangu. Nikimwangalia anafanana kabisa kabisa na mwanangu, kasoro rangi tu. Mwanangu amefuata rangi yangu, ni mweupe, lakini alivyo hivyo hivyo. Kwa namuonea huruma maskini, mabinti wote wamepasua maputo, yani hawamuhitaji, lakini yuko vizuri.
Okay.
Ila sana, yani yuko smart anavyoonekana.
Na anajua kujielezea vizuri.
Lakini kwangu wewe ni mtoto wangu wa mwisho baba.
Hey, umesikia? Wewe ni mtoto wa mwisho.
Yeah, nimesikia na nimeelewa. Kwa hiyo sina kipingamizi katika hilo.
Na umemheshimu kama mama.
Yeah, nimempa heshima yake.
Okay, guys, usivunjike moyo. You deserve to have better better than anyone. Sawa, kwenye maisha kuna kupanda, kwenye maisha kuna kushuka, kwenye maisha kuna kupata, kwenye maisha kuna kukosa. Haimaanishi kwamba una mikosi. My dear, I'm not talking about you. Naongea na kila mtu ambaye ananiangalia sasa hivi pale. Kukosa mtu yoyote, hata kama usipokuja hapa, hata iwe mtaani kwako, hii haimaanishi kwamba wewe una mikosi, wala haina maana kwamba wewe labda una bahati mbaya tena una laana za ukoo na za mababu. La hasha. Wa kwako Mungu atamleta kwa wakati sahihi. You have to chill. Usifosi mambo. Kufosifosi mapenzi ndo kunapelekea heartbreaking sana katika maisha yetu, hasa vijana. Tunapenda sana kulazimisha mapenzi. Mtu hakutaki, mwache aende akatafute mtu ambaye yuko sahihi katika maisha yake. Kwani tufosi watu? Mimi niseme tu nakukaribisha katika kipindi kingine mpaka tuhakikishe kwamba una wakwako. Nambatiza namuita Jaiva, au sio?
Asante sana.
Yes, wewe ni mshikaji wangu bwana. You have to chill.
Au sio? Okay.
Thank you.
Okay, thanks.
Okay, have a good moment.
Okay.
See you.
Okay.
Tumetoka kuona couple tofauti tofauti leo zimetoka hapa, lakini mwisho wa maongezi wote wote wote, wala sio leo. Mwisho wetu wa maongezi bado tunaendelea mpaka tuone kabisa Tanzania yote, Afrika Mashariki yote, watu wanapata wapenzi wao. Na nani atakupatia huyo mpenzi? Ni BigBongoTV. Uko na mimi Rumi Saj, na hii ni episode ya 13. Tuendelee kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea mpaka episode ya 14 I think. Hata hao ambao wamekosa wapenzi na wengine ambao wamekuja hapa wakakosa wapenzi watapata wenza wao ambao wako sahihi kabisa katika maisha yao. Mimi ni nani bwana nikose kukutafutia wewe mpenzi? Ah, sina roho mbaya hiyo, wala sina roho ya bibi. See you next time. Bye.